Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumejifunza mambo mengi na tumefika hapo, na leo ni mwendelezo wa hayo. Jumanne iliyopita lilikuwa ni tamko la imani juu yako kwamba unapaswa uisikie sauti ya Mungu. Tuliona kutoka kwenye kitabu cha Ezekieli sura ya 2 mstari wa 1 mpaka wa 8 kile ambacho Mungu anasema juu ya watu wake, kwamba ukisimama kwa miguu yako basi Mungu atakusimamisha yeye mwenyewe kwa Roho wake, na hapo ataanza kusema na wewe na utaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Nikijenga hoja kuanzia hapo ya kwamba ujijue umeokoka, na hilo jambo uikumbushe nafsi yako mfululizo, umeokoka, wewe ni mwana wa Mungu. Basi kutokea hapo Roho wa Mungu atasema na wewe mfululizo. Si kwamba huwa hasemi na wewe, ila huwa husikii kwa sababu ya sababu mbalimbali ambazo tumeendelea kuziona katika somo letu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Leo tutaanzia hapo na kwenda mbele. Hebu turudi tena tuangalie kinachosemwa na Biblia. Kitabu cha Kutoka sura ya 15. Kutoka sura ya 15 mstari wa 26. Biblia inasemaje? Ninaposoma na wewe unaangalia Biblia yako. Nikiwa nasoma na wewe unaangalia Biblia yako, hicho kitu hutakisahau na pia hutasahau kimeandikwa wapi. Utakaposoma tena Biblia yako, ile sauti niliyoitumia kuzungumza na wewe itasema na wewe mara nyingine tena. Biblia inasema hivi, mstari wa 26 anasema, akamwambia kwamba utaisikiza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako. Utaisikiza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako. Halafu ukifanya hivyo, nini kitatokea? Anasema ukishasikia kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako, nini kitakachotokea? Amesema, sitatia maradhi yoyote niliyowatia Wamisri, kwa kuwa mimi ndimi Bwana nikuponyaye. Unaona, jina la Mungu la ukombozi ambalo ni Mungu atuponyaye, yani Yehova Rafa, limeungamanishwa na kuisikia sauti yake, kwa sababu jina la Mungu la ukombozi limeungamanishwa na sauti, limeungamanishwa na ahadi ya Mungu ya agano. Nirudie tena, jina la Mungu la ukombozi limeungamanishwa na neno la ahadi ya Mungu ya kiagano. Uponyaji ni ahadi, ni haki ya waaminio ya kiagano kutoka kwa Mungu wao. Ni Mungu atuponyaye, na ndio sababu Bwana Yesu akapigwa na kuteswa ili sisi tunaoamini tuponywe magonjwa yetu. Unanielewa?
Ukiangalia Kumbukumbu la Torati sura ya 15 na mstari ule wa 4. Kumbukumbu la Torati sura ya 15 mstari wa 4, unaona, lakini hawatakuwako maskini kwenu, kwa kuwa Bwana atakubarikia kweli katika nchi akupayo Bwana Mungu wako uimiliki, iwe urithi wako, kwamba utaisikiza tu sauti ya Bwana Mungu wako, uyatunze maagizo haya yote nikuagizayo leo kuyafanya, kwani Bwana Mungu wako atakubarikia kama alivyokuahidi. Hapa ile ahadi ya Mungu kutokana na ahadi yake ya agano inayosema, mimi ni Mungu nikupae mahitaji yako, jina langu naitwa Yehova Yire, ndio inazungumza hapa. Mungu atakayeangalia mahitaji yetu akatupa ni kwa agano. Maadamu umeokoka, liko agano la kutolewa kwenye umaskini, kwenye ufukara, kwenye uhitaji unaopitiliza. Ni kweli kwamba si kwamba ukiokoka na ukawa hauko bize sana utatajirika ukawa milionea, lakini ni kweli kwamba ukiokoka ukaliamini neno hautakuwa mhitaji. Unaweza usiwe milionea, lakini hautakuwa mhitaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Hautakuwa mhitaji, na usipokuwa mhitaji, tayari imetimilika ahadi kwamba wewe sio maskini. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiisikia sauti ya Bwana Mungu wako, hapo ni Yehova Yire. Imetimia kwamba Yehova Yire atakuwa Yehova Yire kweli kwenye maisha yako, kwa kuwa wewe unaisikia sauti yake. Usifanye biashara kimazoea, isikie sauti yake. Usifanye kilimo kimazoea, isikie sauti yake. Usiende kwenye ajira mbalimbali kimazoea, isikie sauti yake. Usiende kuolewa, kuoa kimazoea tu, kimhemko, isikie sauti yake. Utafanikiwa kwa kuwa yeye ile ahadi ya kiagano aliyoisema kwako sharti ataitimiliza. Ndivyo ilivyo na anaposema yeye ni Yehova Shama, yani Mungu aliyepo wakati wote. Hilo nalo atalitimiliza unapoisikia sauti yake. Ndivyo itakavyokuwa anaposema yeye ni Yehova Rohi, Mungu mchungaji wako. Ataitimiliza hiyo unapoisikia sauti yake. Ndivyo itakavyokuwa anaposema yeye ni Yehova Shalom, Mungu ambaye ni amani yako. Hiyo ahadi ya kiagano ya yeye kuwa amani kwenye maisha yako ataitimiliza pale wewe unapoisikia sauti yake. Kwa hiyo ukombozi wote unaofunuliwa kupitia jina lake unatimia kwenye maisha yetu kupitia kuisikia sauti yake. Biblia inasemaje katika kitabu cha Waebrania? Waebrania sura ya 12. Bwana Yesu asifiwe. Waebrania sura ya 12. Waebrania sura ya 12 mstari wa 25. Angalieni msimkatae yeye anenaye. Mungu wetu sio Mungu aliye kimya.
Hakunena zamani halafu akaacha. Anaendelea kusema, msimkatae yeye anenaye, maana ikiwa hawakuokoka wale waliomkataa yeye aliyowaonya juu ya nchi, zaidi sana hatutaokoka sisi tukijiepusha na yeye atuonyaye kutoka mbinguni, ambaye sauti yake ilitetemesha nchi wakati ule, lakini sasa ameahidi akisema, mara moja tena nitaitetemesha si nchi tu, bali na mbingu pia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa naomba uelewe hapa, neno linatupa neno kuu kwenye huu mstari ni kuisikia sauti yake. Amesema Baba yetu uliye mbinguni, lakini bado amesema huyo Baba na Mwana watakaa ndani mwetu. Kwa hiyo sauti ile inanena kutoka mbinguni, lakini inanena kutokea mioyoni mwetu endapo sisi tumeokoka. Na Mungu anasema na sisi. Ni vizuri tukaamini, kwa kuwa hivyo ndivyo neno la Mungu linavyosema. Ukishaamini unaanza tu kuwa na kazi ya kujifundisha, ukaanza kuwa na kazi ya kujizoesha. Kama ambavyo mwili unaweza ukazoeshwa kucheza mpira ukapiga danadana, roho inaweza ikazoeshwa kuisikiliza sauti ya Mungu. Inaweza ikazoesha kupambanua mambo mbalimbali yaliyoko katika ulimwengu wa roho. Roho yako unaweza kuizoesha. Usiye mtu aliyeokoka ambaye vitu vyako vya rohoni huwa huviamshi. Yatumie macho yako na yatakuwa hai, kwa sababu kile usichokitumia kinaharibika. Tunapokwenda kule kwa wataalamu wa mazoezi, wanatuambia msuli usioutumia unakufa. Ndio maana unakuta mtu anaweza akashindwa kutembea kwa sababu kuna kitu ambacho huwa hakitumii. Mtu anaweza akawa na mapungufu fulani, ni kwa sababu hatumii. Kwa hiyo mwili unapozoeshwa kwa shughuli fulani, ndipo kile kiungo kilichowekwa kwa ajili ya shughuli ile kinakuwa na nguvu. Na kwenye ulimwengu wa roho unahitaji hivyo hivyo. Ukijizoesha kuona, macho yako ya rohoni yanaona. Ukijifundisha roho yako iwe inasikia, masikio yako ya rohoni yanaanza kusikia. Ukijizoesha kwamba utambue vitu kama ngozi yako inavyotambua vitu, kwamba ni joto, ni baridi. Sasa ninaguswa na mtu, mkono huo ni wa mwanaume, mkono huu ni wa mwanamke. Hata kama hujafumbua macho, unaweza ukajizoesha hivyo kwenye roho. Roho yako ikaanza kusensi. You can become sensitive in the realm of the spirit, kwa kuifanya roho yako iamke, iwe sensitive. Sasa tuanze kujifunza. Hoja ya kwanza, andika. Hoja ya kwanza, wewe ni roho. Wewe ni roho. Umezaliwa hivyo kuwa roho. Pamoja na kwamba una mwili, lakini wewe kwanza ni roho. Ulitoka kwa Mungu, sauti ya Mungu naijua. Kwa mujibu wa kitabu cha Ufunuo, Yohana sura ya 3, neno la Mungu linasema, na ule mstari wa 3, Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuuona ufalme wa Mungu. Usipozaliwa mara ya pili huwezi kuuona ufalme wa Mungu. Hayo niliyokuwa nayazungumza, afya, Mafanikio, amani, uwepo wa Mungu, uongozi wa Mungu, ushindi, vyote hivyo nilivyokuwa navisema ambavyo ni sehemu ya agano, ndiyo uokovu wetu, ndiyo yaliyo katika ufalme wa Mungu. Tunaposema ufalme wako uje, tunamaanisha amani yako ije, afya ije, ulinzi uje, maongozi yako yaje, uwepo wako uje, haki kwetu ije, hata kama tulikuwa wenye dhambi huko nyuma. Ndiyo maana yake. Sasa huo ufalme hautufikii isipokuwa tuwe tumezaliwa mara ya pili. Na anaendelea anasema hivi katika mstari wa 5, Yesu akajibu, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Mstari wa 6, kilichozaliwa kwa mwili ni mwili. Wewe unayeitwa Mhaya, Msukuma, Mnyamwezi, Mnani, Mbena, Mkimbu, Mgogo, ni mwili. Baba yako na mama walisababisha ukazaliwa. Lakini siku ulipomkubali Yesu akawa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ulizaliwa mara ya pili kuwa roho. Kwa hiyo wewe ni roho iliyoko ndani ya mwili. Na siku hiyo roho ikiondoka, ndio siku unapokuwa umekufa. Sasa kabla hujaokoka ilikuwepo pia, lakini ilikuwa haijazaliwa kwa namna ya kuwa na namna ya uungu. Ilikuwa haijaingiliwa uungu, ilikuwa ni roho ya mwanadamu ya kawaida. Lakini sasa wewe ni roho iliyo hai kwa Mungu. Na kama ni roho iliyo hai kwa Mungu, lazima itaona mambo ya Mungu, lazima itayasikia mambo ya Mungu, maana uko hai. Kabla hujaokoka ulikuwa umekufa, lakini ulivyookoka umekuwa hai, hai kwa Mungu. Na kilicho hai lazima kisikie, kilicho hai lazima kione, kilicho hai lazima kikigusa kinajua kimeguswa. Ukiunguza moto kinajua kimeunguzwa, ukichoma sindano kinajua kimechoma sindano. Hiyo ndio inayozungumza sensitivity. Kwa hiyo wewe ni roho kwa kuzaliwa, wewe ni roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Umezaliwa kuwa roho. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Kwa hiyo wewe ni roho. Angalia kitabu hicho hicho sura ya 4, tutasoma mstari wa 23. Anasemaje? Lakini saa inakuja, nayo sasa saa hii na saa hiyo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Kuna wakati watu wanaimba manyimbo, wanaweza wakasema hata tunakuabudu, lakini kama roho yake huyo mtu haihusiki, hiyo sio ibada, kwa maana Mungu haabudiwi katika mwili. Hata tukiruka, tukacheza, tukapiga makofi, kama mambo hayo yataishia mwilini, Mungu bado hajaabudiwa. Anaabudiwa katika roho. Limetumika neno roho ndogo, ikimaanisha ni roho yako inamwabudu Mungu aliye roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 24, Mungu ni roho, nao wamwabuduye yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Lile neno kweli lisikushangaze, kwa sababu unaweza ukaabudu katika roho, Lakini sio katika kweli. Usipoabudu katika kweli, utakuwa katika mambo ya kichawi na ushirikina. Ila inapokuwa katika kweli, yani maana yake ni kwa mwongozo wa neno, hapo huwezi ukawa kwenye ushirikina wala uchawi. Utakuwa unamwabudu Mungu, Mungu wa kweli. Kuna miungu mingine ambayo si katika kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Umezaliwa mara ya pili kwa roho. Sasa ni muhimu kutambua na kuelewa wewe ni roho na una ushirika na Mungu kwa jinsi hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu ona injili ya sio injili, waraka kwa Warumi. Waraka kwa Warumi sura ya kwanza na mstari wa 9. Anasema, kwa maana Mungu ni mwabuduye kwa roho yangu. Ni mwabuduye kwa roho yangu. Na hatumwabudu tu kwa roho yetu, tunamtumikia pia kwa roho zetu. Hauwezi kumtumikia Mungu kwa mwili wako. Mwili wako unaweza kusaidia roho yako kumtumikia Mungu, lakini huwezi kumtumikia Mungu nje ya roho yako. Unaweza ukasema amen. Huyu ni Mtume Paulo anasema nimwabuduye kwa roho yangu. Nimwabuduye kwa roho yangu. Nimwabuduye kwa roho yangu. Ni muhimu sana kujua hivyo. Nilikuwa napatafuta mahali pengine ambapo Paulo alisema nataka nije niwaambukize vipawa kwa roho yangu. Kwa maana hiyo unamtumikia Mungu kwa roho na unamwabudu Mungu kwa roho. Na kwa sababu hiyo yeye naye Mungu anahusiana na sisi, sio kwa miili yetu. Anahusiana na sisi kwa roho zetu. Kama tunamwabudu katika roho, basi ataitikia ibada zetu katika roho vile vile, kwa kuwa yeye ni roho. Angalia Wafilipi sura ya 3. Kama ingekuwa chuo kikuu, hili sio somo 101, hili ni 301. Yaani tumeenda advanced stage. Tunajifunza neno la imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa kiwango cha juu, darasa la juu. Kwa hiyo nisikilize kwa makini. Wafilipi sura ya 3 na ule mstari wa 3. Wafilipi sura ya 3 na mstari wa 3. Anasema, maana sisi tu tohara tumwabuduo Mungu kwa roho na kuona fahari juu ya Kristo Yesu, wala hatuutumainii mwili. Hatuutumainii mwili. Hatuutumainii mwili maana yake sitegemei nimefunga mara ngapi, huko ni kuutumainia mwili. Sisemi nimekuwa kwenye wokovu miaka mingapi, huko ni kuutumainia mwili. Nimeenda kwenye chuo cha Biblia miaka mingapi, huo ni kuutumainia mwili. Sisemi nimevaa vizuri wanavyotaka waliookoka wenzangu, huko ni kuutumainia mwili. Lakini namwabudu Mungu katika roho na mwili siutumainii.
Watu wengine tukisema hivyo huwa hawaelewi sana. Lakini Paulo anasema kwenye waraka wa pili wa Korinto, ingawa tuna miili, hatuenendi kwa jinsi ya mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu tuna miili, tunahitaji magari, tunahitaji nyumba na zina milango, lazima tufunge. Tungekuwa tu tunasahau habari ya mwili, usingefunga mlango wa gari unapotoka, kwa sababu katika ulimwengu wa roho wapo malaika. Lakini tusisahau tuko katika mwili, lakini wakati huo huo tunayo roho. Tukiwa katika roho, roho atasema na sisi. Roho itasema na roho mwenzake. Hii roho itapewa kujua mambo ya kupasayo. Hebu angalia Wakorinto wa kwanza. Wale mliochelewa, somo letu ni mambo yahusuyo imani, na sasa tuko katika hoja ya kwamba Mungu hawezi kufanya kitu kwenye maisha yako bila kuisikia sauti yake. Pamoja na kwamba watu wengine wana advocate kwamba Mungu hasemi na watu tena, labda kwa Biblia tu, lakini sisi tumejenga hoja kupitia andiko hilo hilo ya kwamba Mungu anasema na sisi, na hili hili andiko analifanya kuwa sauti yake kwetu, kwa sababu kwenye andiko huwezi kukuta oa fulani mwache fulani, lakini huwa Mungu anasema na watu mambo kama hayo. Wanaoshuhudia wanasema, nilikuwa nakwenda kushuhudia Mungu moyoni, nikasikia sauti moyoni kwamba acha nyumba ile, nikaenda nyumba ile. Nilipofika nikakuta mtu anataka kufa, nikamuongoza sala ya toba, alafu akapona. Maana yake ni Mungu amemuongoza. Kwenye mistari ya Biblia hutakuta hicho. Ina maana ni kweli Mungu anasema na watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu bado anasema, hatuwezi kumwekea mipaka, kwa sababu yeye ni yeye yule jana, leo na hata milele. Hata kama anayoyasema leo hayawezi kubadilisha Biblia, hata kama anayoyasema leo hayawezi kubadilisha kitu fulani kwenye hayo tunayoyaamini, lakini bado anaendelea kusema. Na ili tujue amesema yeye, haitapambana na kilichoandikwa katika Biblia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Inasema hivi katika Wakorinto wa kwanza sura ya pili. Wakorinto wa kwanza sura ya pili, nitaanza kusoma ule mstari wa 9. Lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio halikuyasikia wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao. Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho. Maana Roho huchunguza mambo yote, hata mafumbo ya Mungu. Maana ni nani katika binadamu ayajuaye mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna yafahamuye ila Roho wa Mungu. Lakini sisi hatukuipokea roho ya dunia, bali Roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliokirimiwa na Mungu. Kwa hiyo mambo ambayo Mungu anataka yafanye kwenye maisha yetu anayafunua kwa Roho wake Mtakatifu. Lakini kwa huyo Roho Mtakatifu hatutayaelewa kwa akili zetu za kawaida. Don't misquote me. Haimaanishi akili yako haitaelewa, lakini hatutaanza na akili zetu za kawaida, kwa sababu mambo ya Roho wa Mungu Hayaeleweki kirahisi na akili za kawaida. Nilikupa mfano juu ya mtu ambaye alikuwa ameambiwa na daktari asisimame maishani, aendelee kukaa kwenye wheelchair. Lakini mtu mmoja akiwa anahubiri akajaa roho, na huyo roho akamsukuma kumshika huyo mtu aliyekuwa amekaa kwenye wheelchair na kumuinua, tendo ambalo lilikuwa ni kosa, kwa maana ilikuwa inaaminika kidaktari siku hiyo alikuwa anakufa, hakutakiwa kusimama. Lakini huyu naye bila kujua amemwambia inuka. Sasa hata kama angelikuwa anajua, kama ni mtu anayesikia sauti ya Mungu, angetii sauti ya Mungu badala ya maelezo ya daktari. Ndiyo maana nimesema ile akili ya kawaida wakati mwingine inaweza ikazuia ukiyathamini hayo ya mwilini, lakini ukiyathamini yale ya rohoni, unatenda cha rohoni zaidi ya kutenda cha mwilini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo njia za Mungu zilivyo. Sasa mambo ya rohoni Mungu anatupa kwa jinsi ya roho, na tutayapokea na kuyaelewa kwa jinsi ya roho. Niliwapa ushuhuda Alhamisi iliyopita au si Jumanne hii iliyopita, nilikuwa nawaeleza, nimeangalia kwenye mtandao Robert Kayanja alivyokuwa kwenye kanisa moja kule Marekani. Ikatokea kwamba mhubiri siku hiyo ni Benson Idahosa. Akahubiri, akahubiri, alafu akasema hili jengo la ibada halijakamilika bado. Ninataka kila mmoja aliyekuja kwenye ibada hii leo atoe dola 1,000 moja. Na tunaanza na Robert Kayanja. Na yeye Kayanja ana dola hizo hizo 1,000 ameziminya kwenye mfuko wa nyuma wa suruali yake. Akawa anamuonyeshea kwamba mimi sina. Anamwambia unazo. Tena umeziweka mfuko wa nyuma. Zitoe. Anazidi kumwambia mimi sina. Kwa sababu alikuwa anasema mimi haka hela ndio haka haka. Hata nauli ya kurudi Uganda sina. Ninaangalia angalia sijui itakuwaje. Na nina mpango wa kununua hiki na hiki na hiki. Hela sina. Unaona? Lakini Benson Idahosa siku hiyo Mungu amempa ufunuo kwamba kama Kayanja atatoa hiyo dola 1,000 atakombolewa mazima kutoka kwenye umaskini wake, kutoka kwenye uhitaji wake, akitoa hiyo dola 1,000. Sasa yeye anaendelea kukataa. Na Benson Idahosa akakomaa. Hawaambii watu wengine waanze kutoa. Anataka Kayanja ndio aanze. Sasa mama mmoja, si unajua wanawake siku zote, wanawake ndio maana wakawa mama zetu, wana huruma. Akamhurumia baba yule. Akasema, ninamkomboa mtumishi wa Mungu, ninazo dola 800. Akamwambia, don't do that. Mlitumika huko nyuma kufanya Afrika imekuwa hivyo ilivyokuwa. Mnataka kufanya hivyo hata sasa, wakati Mungu anataka kumkomboa mtu. Ilete hiyo hela hapa. Akaileta. Akasema, Kayanja from Uganda, toa dola 1,000. Alivyoona amemkomalia namna hiyo, akaamua kuitoa shingo upande. Anasema ushuhuda huo yeye mwenyewe, akisema baada tu ya huduma namfuata, namwambia mimi ndio hiyo hiyo nilionayo pale, nimekuheshimu tu, naomba unipe hela yangu, maana ndiyo nilionayo, nitakuwa sina hata ndururu moja mfukoni. Kweli itakuwaje maisha yangu hapa Marekani? Unaona? Lakini kumbe mwenzake Anamaliza tu hiyo huduma, saa 10 tayari ana ndege anaondoka kurudi Nigeria. Sasa alivyotoa tu Kayanja ile dola 1,000, wazungu wote wao huwa wanatembea na checkbook. Mara nyingi hawatembei na fedha kama nyingi, wanaandika tu cheki. Madhabahu ikajaa pesa waliotoa cash, madhabahu ikajaa cheki waliotoa cheki. Walivyomaliza kutoa, akamwambia come here Kayanja, akamwekea mkono. Anasema sijawahi kusikia uzito juu ya kichwa changu kama siku hiyo. Nikajikuta tu nimeshaanguka chini. Nguvu iliyonijia sijawahi kukutana nayo. Halafu akaniambia you shall never be poor again. Halafu basi imemalizika huduma, akasema kwa macho yangu nikawa nawaona watumishi mbalimbali wanamfuata Kayanja, wanampa, wanamwambia this is my seed. Begi limejaa pesa, wanamwachia. Mtu mwingine anakuja na mfuko umejaa mapesa, anamwachia this is my seed. Na ndio anamwambia hivyo ndivyo kuwa katika maisha yangu Kayanja, you shall never be poor again. Lakini yeye bado hawajamletea. Akasema hamna shida, kwa sababu tunalala wote hoteli moja. Sasa hivi atakuwa ameenda kupumzika. Asubuhi wakati wa chai na muwahi, dola 1,000 yangu nirudishie ndugu yangu. Anasema lakini ukweli niliomba sana siku hiyo. Sasa wakati namtafuta Benson Idahosa nimwambie anirudishie hela yangu kwa sababu sina hela nyingine, nikaambiwa alisharudi jana Nigeria, alipanda ndege saa 10. Lakini saa hiyo hiyo akamwona mchungaji mwingine aliyemwambia nilipenda sana mahubiri yako ya jana, kwa hiyo njoo ukahubiri kanisani kwangu. Akatoka akaenda kuhubiri, kukawa ni uamsho mzito, na lile kanisa lililomkaribisha likaamua kumpa nauli ya kurudi Uganda mara 7, ambayo yeye ndio alikuwa na wasiwasi nayo. Wakaamua kumnunulia hilo lori aliyotaka kununua la Injili, wakampa na madola mengine. Yani kwa ujumla alirudi Uganda ni milionea kwa pesa ya Uganda, kwa sababu mtumishi wa Mungu Idahosa alisikia sauti ya Mungu. Tusiende kwa mazoea, na sio kila wakati Mungu anaposema na sisi itakuwa ni katika yale tunayoyapenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu Idahosa alitumika kumfanya Kayanja nira ya umaskini juu yake ivunjike. Nira ya umaskini juu yake ivunjike. Haya mambo hayaeleweki katika akili ya kawaida ya kibinadamu. Inaweza ikakataa akili ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini utakaporudi katika roho utaelewa. Kwa hiyo baadaye Kayanja alikuwa tu anatubu kwamba ni kwa nini nilikuwa napambana na roho wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini mstari wa 16 unasema hivi? Mstari wa 16 unasema, ngoja tuendelee na mstari wa 13. Nayo twayanena si kwa maneno yanayofundishwa kwa hekima ya kibinadamu, bali yanayofundishwa na Roho, tukiyafasiri mambo ya rohoni kwa maneno ya rohoni. Basi mwanadamu wa tabia ya siri hayapokei. Hapa ni typing error. Ukiangalia vizuri tafsiri nyingi za Kiswahili utakuta mambo ya siri. Amesema tabia ya asili, tena sio siri ya herufi R.
Mambo ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu. Maana yake hayo kwake huyo ni upuzi, wala hawezi kuyafahamu, kwa kuwa yatambulikana kwa jinsi ya rohoni. Lakini mtu wa rohoni huyatambua yote, wala yeye hatambuliwi na mtu. Maana ni nani aliyeifahamu nia ya Bwana amwelimishe? Lakini sisi tunayo nia ya Kristo. Tuna namna ya kimungu ndani mwetu inayoweza kutufanya tuyajue mambo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hoja yangu imesema wewe ni roho, na kwa sababu ni roho utasikia, utaona, utatambua mambo ya rohoni. Na kwa maana imani huja kwa kusikia, basi utakuwa na imani. Na kwa sababu ukiwa katika imani, basi nguvu ya aliye juu, nguvu ya muumbaji itafanya kazi kukutumia wewe. Kwa hiyo utaweza kutenda mambo makubwa kwa ajili ya wengine au kwa ajili yako mwenyewe, kwa sababu ulisikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni muhimu sana sana ukalielewa hilo. Wewe ni roho na Mungu ni roho, naye anahusiana na wewe kwa jinsi ya rohoni. Kwa hiyo inakupasa uizoeshe, uifanyie mazoezi roho yako kuwa inasikia. Izoeshe roho yako kuwa inaelewa mambo ya rohoni. Zoesha roho yako kuwa inatambua. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiizoesha roho yako, unaweza hata ukanusa ukajua hapa pana majini. Unaweza tu ukanusa alafu ukasema huyu ninayeongea naye si mwaminifu, ana tabia za uasherati. Unaisikia harufu ya uasherati kwa pua yako ya kawaida. Kwa nini? Sio pua yako inasikia, ila roho yako ndani imetambua kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaposema kusikia, si lazima iwe kusikia maneno A, B, C. Ni namna mbalimbali za rohoni ambako utatambua jambo la kimungu. Wewe ndiye unayelipa maneno. Si kila wakati utajieleza mpaka useme hicho kitu wewe umesikia nini, lakini kitakuwa ni kitu eligible kwa watu wanaokusikia, ila ni siri yako, na kama kuna lazima utaeleza. Ni kwamba ulisensi tu, ni kwamba uliona maono, ni kwamba uliota ndoto, ni kwamba kuna kisauti ndani kilikuja, ni kwamba kuna mistari ya Biblia ilibadilika kuwa sauti ya Mungu kwako. Wewe ndiye unayejua, ila uthibitisho utakuwa kwamba nimesikia Mungu akisema na mimi. Na ukishajizoesha utaelewa ni namna gani Mungu anasema na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Miaka mingi sana iliyopita nilikuwa nikihudhuria mikutano ya mtumishi wa Mungu aliyetangulia na Bwana kwenda kwa Bwana, Moses Kulola. Anasema, yo, nilivyokuwa nimelala usiku niliona wachawi wanaingilia mlangoni, nikasema rudi kwenu. Alafu asubuhi kulikuwa na msiba. Najiuliza, Hivi sisi wengine tumeokoka kweli? Yaani watu wanaona wachawi alafu wanaamuru mchawi anakufa, alafu sisi tunakandamizwa. Hivi tumeokoka kweli? Bwana ananiambia, anasema hivi kuna tofauti. Lakini nilivyoanza kusoma maandiko nikaelewa kwamba tofauti iliyokuwapo ni kwamba sikujua kwamba katika roho ukiokoka hakuna tofauti ya huyu na yule. Yaani na wewe nakuambia sasa, haiko tofauti yako wewe na yeyote unayemdhani ni wa rohoni sana, haiko. Isipokuwa tofauti ameizoesha roho yake kuyafanya hayo unayosikia anasema ameyafanya. Nilipojifunza mara ya kwanza, moyo wangu ukashawishika kwamba kuna kitu Mungu anasema na mimi yanayonihusu mwenyewe. Haya, ngoja niyaache, maana siwezi kujua, lakini hebu haya yanayohusu watu wengine. Niliposema kumbe kweli, nikaendelea kusema, mtu akasema ulijuaje? Basi nikajua ni Mungu. Kuanzia hapo nikaanza kujizoesha, nikaanza kujizoesha. Kwa hiyo ninaweza kabisa kuwa na uhakika wa kwamba kwa jinsi hii Mungu anasema na mimi hiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu anasema na yeyote. Mtu asikudanganye kwamba Mungu anasema na manabii tu. Wanafanya hivyo ili mwishoni watumie kama njia ya wao kujinufaisha binafsi. Lakini kiukweli Mungu kusema na watu anasema nao tofauti tofauti. Wako walioitwa kwenye unabii wana mambo yao mengi, lakini wewe mtu mwingine yeyote, Mungu huwa anasema na wewe. Kwa sababu Warumi sura ya 8 na mstari wa 14 unasema kila aongozwaye na Roho huyo ndio mwana wa Mungu. Sasa atakuongozaje Roho kama humsikii? Atakuongozaje Roho kama hata kama ni mkono anakuambia haya, njia ni ile, huuoni? Utasemaje anakuongoza Roho? Na amesema wanaoongozwa na Roho hao ndio wana wa Mungu. Labda uniambie wewe sio mwana wa Mungu, lakini kama ni mwana wa Mungu lazima unaongozwa na Roho. Lazima ujue kabisa. Na katika Warumi hiyo hiyo sura ya 8 mstari wa 16 amesema Roho wa Mungu anashuhudia ndani mwetu kwamba sisi ni wana wa Mungu. Unajuaje umeokoka? Ni kwa sababu iko sauti inayosema na wewe, wewe ni mwana wa Mungu. Una uhakika ya kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Anasema na una uhakika kwamba Yesu ni mwana wa Mungu na amekuokoa wewe, ni mwana wa Mungu. Una uhakika, ni kwa sauti ya Roho wa Mungu, sio kwa maneno yaliyekushuhudia. Ungejua nimedanganyika pengine. Sio kwa sababu ulisoma mstari, ungesema labda labda, lakini uhakika wa kwamba umeokoka na kwamba unaenda mbinguni uko ndani mwako kwa Roho wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kidogo kidogo nikaanza kuelewa na kuanza kuona hicho ambacho watumishi wa Mungu wengine wanakiona. Nikiwa bado niko shule, niko form 2, siku moja tulienda, nilikuwa form 1 nadhani, tulienda Singida. Mtumishi wa Mungu Emmanuel Lazaro alikuwa amekuja kuhubiri Singida. Yule bwana haikuwa mchezo. Akisema tu yu hai leo, uwanja mzima wanaanza kunena kwa lugha.
Hata wale ambao hawajaokoka wote wananena kwa lugha. Nadhani ilikuwa ni ishara ambayo Mungu alimpa kuthibitisha yupo Mungu. Na akishasema hivyo tayari viwete wanaanza kutembea. Na anaanza kukuambia kitu ambacho Mungu amesema naye. Nilikuwa ninatamani sana hivyo ambavyo Mungu anasema nao ni namna gani? Haya, mkutano huo ukaisha. Akaja mtumishi wa Mungu alikuwa anaitwa Christian Kiwia. Kwenye kanisa hilo la Tanzania Assemblies wakati huo, aliyekuwa mtumishi aliyesoma ni huyo. Hao wengine hawakuwa wamesoma kwa kiwango cha yule. Sasa jinsi alivyokuja, kwanza anavyoombea watu, hawaombei maombi marefu, ila wanajipanga foleni. Si kama alivyokuwa anafanya Kulola. Mara nyingi yeye alikuwa anafanya mass healing, waliokuwa wanawekewa mikono ni wachache. Sasa yeye Kiwia anaita, wanakuja wanajipanga mstari, halafu anawagusa tu, ugonjwa wezi wezi, na mtu anapona papo kwa papo. Halafu alivyofanya semina, anaanza kusema mambo yanayomhusu yule, anaanza kusema mambo yanayomhusu yule, anaanza kusema mambo yanayomhusu yule. Anasema, wakati najiandaa leo kuja kwenye semina hii, Mungu amesema na mimi kuhusu mtu fulani. Nani anaitwa jina hili? Anasimama, anamwambia njoo. Anaanza kuzungumza. Yaani ni namna ya ajabu. Sasa yote hii ni kwa kuzoesha roho yako kusikia kutoka kwa Mungu. Acha hizi watu wanatengeneza mambo. Yaani ni mambo halisi. Mtu anaweza kusikia kutoka kwa Mungu. Ndio hivyo ninavyokuambia kwamba vilikuwa vinanipa challenge na kujiuliza wengine jinsi walivyo na Mungu ni tofauti, au sisi wengine hatujaokoka, au wengine hatuna Roho Mtakatifu, vitu kama hivyo. Lakini kumbe inawezekana ukaweza kuisikia sauti ya Mungu ukizijua hizo kanuni nilizoanza kukuonyesha tayari, na kwamba sasa uamini. Kama ambavyo wewe una macho na masikio katika mwili, na katika roho ndivyo ulivyo. Una uwezo wa kuyajua mambo ya rohoni, na umepewa kusikia, umepewa kuona. Mathayo 13:16 inasema, heri macho yenu kwa kuwa yanaona, na heri masikio yenu kwa kuwa yanasikia. Na mstari wa 11, ninyi mmepewa kuzijua siri za ufalme. Kwa hiyo kaa ukijua nimezaliwa mara ya pili kuwa roho, na hiyo roho ina masikio. Ni lazima nisikie kama niko hai, lazima nisikie. Na macho yangu yanaona, kama sijafa katika roho lazima nione. Na ngozi yangu inaweza kusensi vitu, kama sijafa katika roho lazima ni sense. Na ulimi wangu unaweza kuonja vitu nikaelewa. Kama sijafa katika roho lazima ulimi wangu wa rohoni uweze kuonja, na pua zangu ziweze kunusa. Nitayajua mambo ya rohoni kwa jinsi hiyo, kwa maana yaliyo ya rohoni ambayo jicho la kawaida halijawahi kuyaona, na sikio halijawahi kusikia, na moyo wa mtu haujawahi kuyaona, nimepewa kuyajua kwa jinsi ya roho. Roho yangu haitaelewa kama sitajua mimi ni roho, nikayapokea rohoni, kwa maana hayatambulikani katika mwili. Lakini ni vizuri nikikwambia, ukishaanza kuzoea, kwa kuwa roho yako iko katika mwili wako, vitu vile vya rohoni huwa vinasikika mwilini mwako.
Bwana Yesu asifiwe sana. Vile vitu vya rohoni huwa vinasikika kwenye mwili wako, unavisikia. Uwepo wa malaika unausikia kwenye mwili wako. Uwepo wa Roho Mtakatifu unausikia kwenye mwili wako. Ziko namna mbalimbali ambazo Mungu anajifunua kwenye maisha yetu, na utakapoendelea kujizoesha utafika hatua hivyo vitu vya rohoni vinavyotambulikana kwa rohoni, kwa jinsi ile ile utavitambua kwa kuwa vinajiungamanisha na mwili wako. Mfano, upako wa kuponya ukija juu yako, kuponya labda sikio, unaweza ukasikia mwenyewe sikio lako likiwa na shida ya namna hiyo, na sikio lako ukaliona lina hali tofauti na ambayo huwa unayo. Ndani mwako kukawa na sauti inayosema namponya mtu mwenye shida hiyo. Hii inamaanisha nini? Ni jambo la rohoni, ila limetafsiriwa katika mwili wako. Siku ile niliyokuwa ninaomba, tukiwa bado hata hatujahamia hapa, lakini tulikuwa tunasalia kwenye hilo jengo na lilikuwa halijawekwa hata paa. Nilikuwa najiandaa kwenye maombi, nikawa ninaomba. Siku hiyo niliongozwa kuomba nikifuatisha Baba yetu uliye mbinguni. Niliomba kwa muda mrefu nikifuatisha utaratibu ule, kwa sababu ile mimi najua ni ramani ya jinsi gani uombe. Nikiwa nafuatisha hivyo, nilipofika pa kusema ufalme wako uje, nikasema ufalme wako ni wa kuponya. Kwa hiyo nikaanza kusema magonjwa karibu yote nayoyajua, nikianzia kichwa cha mwanadamu mpaka miguuni. Ninaombea uponyaji wa ubongo, wa ulimi, wa macho, wa masikio. Nikafika pale pa kusema jina lako litukuzwe, nikalitukuza jina la Bwana. Nilipofika kwenye upande wa uponyaji, nikamtukuza Mungu, wewe ni Mungu unayeponya. Nikakumbuka pia kulitukuza jina lake, lazima ukumbuke pia vile alivyowahi kufanya kwenye maisha yako vinavyohusiana na uponyaji. Nikakumbusha, nikimpa sifa kwa yale ambayo nimewahi kuona akinitumia kuponya yule na yule na yule. Nikiwa naendelea kuomba, ndipo nikasikia tumbo langu hili lilipiga kabisa, yani kama mtu mwenye mimba. Vitoto vikiwa tumboni, si wakina mama wanajua wao vinapiga kabisa hivi, kinapiga hivi tumboni. Kwa hiyo nilisikia hivyo kama vile kuna rungu mtu analo, lakini linatokea ndani, linapiga kwa nje mara tatu, ti ti ti. Halafu nikasikia sauti moyoni inayosema, leo ninaponya mtu mwenye kansa leo. Basi mimi nikaendelea kuomba, nilikuwa sijamaliza. Nikaendelea kuomba, nikaendelea kuomba, nikaendelea kuomba. Kumaliza haya, kwa na baskeli yangu huyo mpaka hapa. Watu tulikuwa wachache, hata ninyi ni wengi. Kaendelea na ibada. Tumeendelea, wamesifisha, wamefanyaje, kila kitu kama liturujia yetu ilivyo. Tukamaliza. Wakanikaribisha nianze kuhubiri. Nikahubiri tu maneno mawili matatu, sijaanza hata kusema kwamba kweli nahubiri. Ile sauti ikarudia ile hali niliyoisikia kule, na kwamba naponya mtu mwenye kansa leo. Waumini wote na wajua, hakuna aliyeniambia ana kansa. Sasa ni nani sasa? Basi nikachagua kuiamini hiyo sauti nayoisikia ndani mwangu, kama vile sina akili, kama vile nimevuta bangi. Nikawaambia watu, jamani, yuko mtu ana kansa kwenye tumbo lake la uzazi, kwa sababu huko ndiko nilikuwa nasikia huo mgongo, hiyo hali ya kugonga.
Hapa chini ya kitovu. Sasa kwa jinsi nilivyokuwa nimesikia ni mwanamke kwenye yale maombi. Kwa hiyo ni tumbo la uzazi. Yuko mtu hapa jamani ana kansa kwenye kizazi chake, Bwana anataka amponye. Sijaona vizuri, kumbe kuna jirani yetu nyumba hiyo hapo. Ukiwa tu kwenye fence hapo unaangalia hivi, hiyo nyumba inayofuata hapo. Kumbe kaja siku hiyo kanisani. Nilivyosema mara ya kwanza kimya, mara ya pili kimya, mara ya tatu akasitoka. Inahitaji ujasiri, kwa sababu unaweza ukaonekana mtu wa ajabu ajabu. Bora uendelee kuhubiri, umalize, uombe, ni nzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo mengine kusumbuka nayo ya nini? Ni nzuri sana. Ni sawa sana siku ile ambayo niliwaambia, nilisema nimeombea watu wamerudi kukaa, halafu nimemfuata yule mama nimemwambia andika tarehe ya leo. Tatizo lako lisipoisha katika siku 12 hizi, hesabu sisi ni manabii wa uongo. Ni lazima tuwe umevuta bangi, na hiyo bangi sio ya kwingine, ni ya Arusha. Wanasema ya Arusha ndio kali. Lazima tuwe umevuta bangi, kwa sababu nilipotoka nje, si ndio ile bangi imeisha, nikaanza kusema hivi, nimemwambia maneno yote hayo ya nini? Si ningekaa tu kimya eh? Sasa isipotokea si ndio kazi? Unaona? Kwa hiyo huyo naye hapo naongea, akili ya kawaida ipo inazunguka, watakuona mjinga sana wewe, watakuona unatafuta kiki tu. Yaani mambo gani haya tena? Kwani ukihubiri ukamaliza ukaondoka zako kuna ubaya gani? Lakini akatokea madam sio mmoja wa waumini, nikajua kweli huyu anakasa. Sikutaka hata maswali mengi kumuuliza. Wekea mikono. Hakukutokea anything dramatic kwamba labda mnarushwa na nguvu ya Mungu, labda sijui inakuwaje. Njia za Mungu ni njia zake tu. Kumbe kweli kapona. Tukamaliza ibada, tulikuwa tunarudi jioni. Sasa yule ibada tulikuwa tunawahi sana kumaliza. Tumemaliza, ametoka, ameenda kujiangalia. Alikuwa anatokwa damu mfululizo na alikuwa ameanza clinic Ocean Road. Ile damu ikakauka. Ile hali ya uvimbe aliyokuwa anaisikia kwenye tumbo imetoka. Akaja kumwambia mama. Nikamshukuru Mungu sana kwamba Bwana amefanya nini? Ametenda. Kwa hiyo Mungu huwa anasema, maana asingekuwa amesema basi utimilifu usingelikuweko. Kimetimilika hivyo kwa maana ni kweli alisema. Na yule dada niliyemwambia siku 12, kweli siku ya 12 kulikuwa na kikao cha dharura na bosi wake akakemewa sana. Halafu ndio basi kikao kile kiliendeshwa na afisa aliyetoka Dar. Wakati huo Wizara ya Madini hapa ilikuwa bado haijahamia, miaka mingi sana huko nyuma. Akakemewa bosi na yule bosi akarudi Dar es Salaam, ikiwa na maana kwamba alikuja Dodoma kwa ajili yake tu siku ya 12, kama neno lilivyosema. Mungu asimwangushe mtumishi wake, sijui, lakini ina maana nilikuwa nimesema kwa msukumo kweli wa Roho wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni muhimu kuelewa hivyo ya kwamba yako mambo husemwa na Mungu kwenye roho zetu, na wakati mwingine akili ya kawaida inaweza isikubali, lakini ni Mungu anasema. Nilishaanza kugusia, lakini somo linalofuata nitaelezea unaposikia hiyo sauti ya Mungu utajuaje ni Mungu. Hilo ni somo linalofuata.
Tuombe. Mshukuru Mungu kwa kile ulichosikia, na kikubwa unapokuwa nyumbani endelea kumwambia Roho Mtakatifu, nifundishe njia zako, nifundishe niijue sauti yako, kwa sababu bila kuisikia sauti yako agano lako halitakuwa thabiti katika maisha yangu. Ahadi zako sitaziona kikamilifu. Nitakuwa kana kwamba nadhani wewe upo kwa wengine tu, haupo kwangu. Nisaidie hukujua, nisaidie kuzijua njia zako, nisaidie kuijua sauti yako, niweze kuisikia na niweze kutembea katika hayo unayoyaagiza. Baba, kwa jina la Yesu, niliyokuwa nikiyanena si maneno yangu, yape kutimilika katika maisha ya watu wako kwa jina la Yesu wa Nazareti. Wema wako usiwapungukie na mkono wako usiwapungukie. Ni kwa mamlaka ya jina la Yesu wa Nazareti nimeomba. Watu wote tuseme amen.